Karibu mama. Asante sana mganga. Ehe, lopoka shida zako. Yaani mganga, nahisi nachezewa na wachawi na nahisi ni mama mkwe wangu, kwa maana kila nikizaa mtoto wangu anakufa. Sasa hapo tatizo ni nini? Umekosa pa kumzikia? Shida yangu mimi nijue nani ananichezea na pia nijue jinsi ya kufunguliwa ili nianze kuzaa. Na kama wanifokea, kwani lazima uzae? Sema sawa, kwa kuwa uko hapa hakuna kitakachoshindikana. Tutajaribu kwa kila jitihada tuone kama itawezekana. Huo muda tunajua kabisa hakuna juhudi itakayozaa matunda, labda izae juisi, turekebishe kizazi, uzae hata na nyumbu mtoto mmoja. Sijakuelewa mganga. Kwani kizazi chako kinatumia VPN? Ndo una maana gani? We dawa yako nishaijua. Sasa naomba niite mizimu, ikija utaniambia imeongea nini, sawa?
Kwa majina naitwa Jini Maua Sama aka Nandi. Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya kiuchokozi, karibu.
Asante Jini Nandi. Jamani shoga yangu, sasa nina matatizo.
Niambie udugu wangu.
Yaani shoga yangu, nina msala huo, kila nikijifungua nangu wanakufa. Yaani wamenichezea mtaani mpaka nimeona zegere.
Labda uzae na mimi. Sema sawa. Sasa ndugu yangu udugu, leo tutaimba nyimbo za mapambio kabla sijaondoka, sawa? Za kusifia mizimu.
Haina shida pacha.
Nina pacha mwenye sura kama yako, hiyo sura kama nyuma ya sufuria. Sema sawa, naomba utanifuatisha ninavyoimba, sawa? Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa huyu, kwa huyu mshenzi mmoja.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa huyu, kwa huyu mshenzi mmoja.
Haya shoga yangu, nikisema wela wela unasema nimelala yo, sawa shoga yangu?
Hamna shida.
Wera wera,
Nimelala yo.
Wera wera, yani hapo ni pambe tu. Sasa nisikilize ndugu yangu, udugu. Mimi sisi tunaondoka, kiti atabaki atakwambia kila kitu kinachojiri, sawa? Na tunakuahidi utazaa mpaka mijusi.
Sawa jamani, hamna shida.
Yaani wakiondoka mwili waga unauma jamani. He, aya sasa bila kupoteza muda tuendelee haraka haraka. Mizimu imeniambia kazi yako ni shilingi milioni 1. Yaani unaitoa yote keshi, kazi inafanyika. Baada ya siku 3 unarudi. Na sharti la kwanza inatakiwa utafute ng'ombe aliyeachika, yani awe na mgogoro na familia yake.
Toba! Hiyo ilikuwa tilela.
Sharti la pili nitafutie swala mwenye kansa.
Jamani makubwa.
La mwisho niletee mbwa ambaye ni mfanyakazi wa ndani na amedhulumiwa mshahara wake.
Jamani mganga, hamna option nyingine? Mbona hayo masharti magumu sana?
Sasa cha muhimu, hiyo kazi nitaifanya kwa ajili yako, na wewe hapa urudi baada ya siku 3 utakuta kila kitu kimekaa sawa. Wera wera.
Nimelala yo. Asante mganga.